Kanisa zima la International litafunga siku hiyo moja ili kukabiliana na huyo adui corona ambaye bado anatishia na kutaka kutuambia kwamba yeye eti hajaondoka Tanzania na hajaondoka duniani. Tunakataa na tutaomba na kumkataa na kumkemea aondoke kabisa. Kwa hiyo siku ya Jumatano tumeamua kanisa zima la International kwamba sisi tutaomba na kufunga siku nzima hiyo ya Jumatano. Na ninasema ndugu zangu, popote wana International mlipo katika nchi nzima, niseme kwamba tuombe Mungu. Tuombe Mungu na tukatae roho hii inayotaka kutuambia corona haijaisha, maana imeshaisha. Hapa Tanzania imeisha na tunasema duniani imeisha. Kwa hiyo ndio kauli yetu, ndio kauli yetu kwamba corona imeisha. Basi ndio kauli tunayorudia kwa maombi hayo. Lakini hebu tutazame Isaya 38 katika Biblia. Isaya 38. Kuanzia mstari ule wa kwanza. Isaya 38 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea mpaka ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo yako ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya nakusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilolisema. Tazama, nitakirudisha nyuma kivuli madaraja 10, ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahazi kwa sababu ya jua. Basi jua likarudi madaraja 10 katika hiyo duara ambayo limekwisha kushuka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, neno la Mungu lina nguvu na pia maombi yana nguvu. Na tunaona kwamba neno la Mungu kwa kinywa cha nabii Isaya lilimjia Hezekia, mfalme ambaye kwa kipindi hicho alikuwa amemkosea Mungu. Na hivyo nabii Isaya akamwendea akamwambia habari hizi kwamba Hezekia, umemkosea Mungu, tengeneza mambo ya nyumba yako. Na Hezekia aliposikia maneno yale, akuhojiana na nabii Isaya. Hakuona kwamba pengine nimekosea wapi, wewe umeonaje?
Lakini yeye Hezekia akajinyenyekeza, mfalme akajinyenyekeza mbele za Mungu. Na alipojinyenyekeza mbele za Mungu, akamwambia Mungu amsamehe. Hakubishana na nabii, hakuwa na muda wa kuzungumza na kutafuta kwa nini, lakini alimwendea Mungu ambaye alimtuma Isaya, na baadaye akamlilia. Biblia inasema Hezekia aka sana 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 sana. Kwa hiyo baada ya maombi hayo ambayo Hezekia kwa kujinyenyekeza mbele za Mungu, Biblia inasema Mungu akabadilisha. Mungu akabadilisha. Ndugu zangu, eleweni kwamba maombi ya unyenyekevu, maombi ya toba yanabadilisha. Yanabadilisha Mungu msimamo wake. Na hivyo huyu nabii Isaya akampelekea habari kama ilivyo, akamwambia Hezekia, utakufa. Ndivyo neno la Mungu linasema, kwa sababu umekosea na umemtenda Mungu dhambi. Kwa hiyo Hezekia akanyenyekea, akamsihi Mungu amsamehe na dhambi yake, asikumbuke, asimuue. Leo tunaweza kuomba Mungu akabadilisha hukumu yake. Mungu anabadilisha hukumu ikiwa wanadamu watarejea, ikiwa wanadamu watanyenyekea, ikiwa wanadamu watamuomba Mungu. Mungu yuko tayari kuwasikiliza. Mungu wetu ni msikivu. Kwa nini Mungu ni msikivu? Mungu ni msikivu kwa sababu yeye hakuumba watu ili awaangamize. Mungu hakuumba watu ili awaangamize. Na Mungu anapenda moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka, uliovunjika, moyo ambao ni wa toba. Toba mbele za Mungu. Na sisi tunaona kwamba dunia inastahili imuombe Mungu na kuomba kwa moyo wa unyenyekevu na toba. Na toba. Leo watu wengi tumepoteza watu wengi katika dunia, katika mataifa mbalimbali. Watu wengi wamekufa kwa mamia, kwa maelfu. Sasa ni wakati wa kumnyenyekea Mungu na kuomba Mungu msamaha, atusamehe wanadamu, na hivyo aweze kutusaidia na kutukumbuka. Hezekia alikuwa amestahili kufa, lakini Mungu akamuongezea na miaka. Akamwambia utakufa na kuongezea tena miaka 15, utaishi zaidi. Na si hivyo, akamwamanisha zaidi, akampa raha zaidi, akamwambia ili ujue kwamba nimekuongezea hiyo miaka, nitarudisha jua. Jamani, Mungu ana upendo sana. Akamwambia kwa sababu hiyo, ili ujue ni kweli, maana naona umevunjika moyo, umelia sana Hezekia, na ujui kama ninakupenda tena, lakini utahakikisha jua litarudi masaa 10 nyuma, na utakapoona kwamba masaa hayo 10 yamerudi nyuma, utajua kwamba kwanza nimekusamehe, pili ninakupenda, tatu nimekuongezea miaka 15, kwa hiyo bado niko pamoja na wewe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa mapenzi mengi. Mungu ni Mungu wa mapenzi mengi. Lakini mwanadamu anapokosea taratibu za Mungu, hapo anapata madhara mengi.
Anapata madhara mengi anapokuwa na shingo ngumu, asiyesikia. Leo manabii wengi wanazungumza maneno ya Mungu. Leo wachungaji wengi wanazungumza maneno ya Mungu kama Isaya alivyozungumza. Lakini ndugu zangu, ni wangapi wanaosikia? Swali ni wangapi wanaosikia? Ni wangapi wenye masikio ya kusikia maneno ya Mungu? Wachungaji wanapoyasema, watumishi wa Mungu wanapoyasema. Lakini Biblia inasema usiwe na shingo ngumu, lakini uwe na moyo kama wa Hezekia. Hezekia ni mtu ambaye aliona, lakini Mungu usiniache, nisaidie, usiniangamize, bado mimi ni mtumishi wako. Mungu akasikia, akampa rehema Hezekia, na tunaona kwamba Hezekia huyu akaongezewa na miaka 15. Lakini leo ninapenda sana niende kitabu cha Yona, Nabii Yona. Ni kitabu ambacho nakipenda sana. Nabii Yona huyu naye alipokuwa ni mtu ambaye Mungu amemtuma kazi, na Nabii Yona akagairi, akakataa. Kwanza tunaona kwamba Mungu alikuwa na hasira na watu wa Ninawi katika kitabu cha Yona ambacho kina milango michache sana. Kwa hiyo hata nikiongea michache kwa maneno, pengine hata bila kusoma unaweza tu ukaelewa, na kama una nafasi ukajisomea kitabu cha Yona. Napenda sana wakati mwingine nikiwa na nafasi kusoma kitabu hicho cha Yona. Ni kitabu ambacho kwangu mimi ndio kinamuonyesha mwanadamu wa kweli. Mwanadamu wa kweli na ukaidi na mahojiano na Mungu. Sasa Yona hapa Mungu anamtuma Ninawi kwamba watu wa Ninawi wamemkosea Mungu. Na baada ya kusikia wito huo, Yona akaona kazi ya Mungu siwezi wala sitafanya. Kazi hii siwezi, natamani kazi zingine. Kwa hiyo akakimbilia mji mwingine. Lakini katika kukimbia mji mwingine akaingia meli. Akaingia meli ili akimbie aende mbali, maana hataki sasa kufanya mambo hayo. Lakini Mungu akampa adhabu. Mungu akampa adhabu Yona. Adhabu hiyo ni ya kufa. Tunaelewana? Hivi mtu akimezwa na samaki, huyo mtu kweli atapona? Na waulizeni, maana mnijibu na nyewe. Hivi mtu leo akamezwa na samaki, huyo mtu ni kwamba anapona au anakufa? Huyo mtu anakufa huyo. Kwa hiyo Yona akakimbia, lakini akaingia meli. Alipoingia meli, akawa kule kwenye meli. Sasa yeye akafikiri kwamba anaweza akakimbia Mungu. Akiwa kwenye meli wakapambana na Mungu. Mungu akamwambia, sasa tumekutana na leo utaniona. Basi sasa dhoruba zikaja, bahari ikapiga, meli ikaleta shida. Watu kule kwenye meli wakasema, jamani, meli imelemewa, tutupe mizigo huko baharini. Wakatupa mizigo bahari, mizigo yote ikashia baharini, hasara kubwa. Lakini meli haikutulia, meli ikawa ndio sasa tena imechangamka sawa sawa. Sasa Yona alijua madhambi yake, akaenda akajificha mahali akalala, ili hata wakati wanahangaika yeye afe kimya kimya, maana anajua madhambi yake, ameshajua. Lakini sasa akilala huko, wa jamaa mmoja akajua tu kwamba huko yuko jamaa mmoja tulikuwa naye, yuko wapi? Sasa wakaenda wakamkuta amelala, anawasikilizia. Akamwambia, kwani wewe alo unalala hujui kinachoendelea? Wewe unalala.
Unalala wewe hujui kitu kinachoendelea, tunakufa. Njoo hapa. Njoo. Alafu tunaomba sisi, kila mtu aombe dini yake. Yona anawachekelea tu, maana anajua hapa mimi inaniangukia hii. Sasa wakazungumza zungumza, hata hawakupata jibu, bado bahari inachafuka. Wakasema angalieni, sasa tumtafute mbaya wetu, tunatafuta mchawi wetu. Wakasema ehe, tunapiga kura, itakayemwangukia imekula kwake. Basi wakapiga kura pale, ikamwangukia mzee Yona. Yona ikamwangukia, akasema eh. Akaambiwa sasa tukufanyie nini basi, maana ni wewe sasa, kura imekuangukia. Akasema basi mimi sina neno, nitupeni nye mupone. Sasa Mungu akaambia samaki, usimle, weka huyu jamaa tumboni wewe, tuone mambo yake, usimle. Yona akawekwa tumboni. Alipotumbukia kule, akawa mtu wa kiroho kuliko binadamu wote duniani. Yona akawa mtu wa kiroho. Unaweza kuona hapa katika mlango wa pili. Mlango wa pili wote ukisoma ni sala ya Yona, hakuna kitu kingine. Hey Mungu uliumba mbingu na nchi na vitu vyote, we Mungu wa rehema, una msamaha, sasa nisaidie Bwana, nisaidie. Yona akalia. Basi hukumu ya kifo ikamwepuka. Mungu akamsamehe na yeye huyu jamaa ambaye alikosea Mungu. Alikosea Mungu, akakataa wito wa Mungu. Kwa hiyo akapata adhabu ya kuangamizwa na samaki. Lakini akalia. Naona alikuwa muombaji stadi kuliko watu wengi, na akaomba sana. Mlango wa pili wa Yona ni maombi ya Yona. Kwa hiyo akaomba, akaomba, akaomba. Basi Mungu akasema haya bwana Yona. Sasa akaamuru samaki ile, nenda kamtupe huko huko pwani huko, tupe huko. Li samaki likaja pu, likamtupa Yona akiwa hai kule kando pwani kule. Basi Yona alipotoka tu kule na kusamehewa na kutoka tumboni mwa bahari, sauti ikaja tena, Yona, nenda Ninawi. Safari hii akasonga mbele, akaenda Ninawi, akaanza kuhubiri mwendo wa siku 3, akihubiri wa Ninawi, akiwaambia jamani, hukumu baada ya siku 40 Mungu ataleta hukumu kwenu, mmekosea. Waninawi na mfalme habari ikamfikia, akasema hivi, tufunge na kuomba, tufunge na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufunge na kuomba. Jamani, watu wa Ninawi, kila mtu, mifugo vyote vikafungiwa, na watu wakaomba, wakafunga, na watu wa Ninawi wakasamehewa na Mungu. Zile siku 40 zilipopita, Mungu akasema wala siwahukumu tena, wala siwaangamizi tena. Watu waliotubu, ndugu zangu, na sisi katika gonjwa hili la corona tunaweza kutubu, kama si mahali petu, mahali pa mataifa mengine, ili dunia ipate kusamehewa na Mungu. Mungu anaweza kufanya hivyo, lakini hebu tukubaliane kwamba siku ya Jumatano sisi tutaomba na kufunga. Popote ulipo, amini kwamba unawiwa na kufunga na kuomba bila kula kitu. Usinywe chai, usile chakula cha mchana, funga na kuomba. Bwana asifiwe. Chochote unachofanya, funga na kuomba kama watu wa Ninawi, na Mungu ataturehemu katika gonjwa hili kwa kizazi chetu. Mungu wetu anasikia. Sema amen. Sema amen. Inawezekana. Ndugu zangu, kanisa si tu wakati wa Ninawi, si tu wakati wa Yona, sio tu wakati wa Nabii Isaya na Hezekia, lakini katika Matendo ya Mitume 4 tunasoma habari zingine ambazo zinatueleza mambo mazuri sana, kwamba kanisa la kwanza lilipoona mambo yamekuwa magumu halikukaa kimya. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 10 wa Matendo 4:23 mpaka 31. Japo singependa sana kusoma, ningependa kuelezea. Matendo ya Mitume 4:23-31. Mitume waliona wakati mgumu. Sema amen. Matendo ya Mitume 4:23 mpaka 31. Kanisa la kwanza la mitume lilikuwa na wakati mgumu, wakati wa mateso, wakati wa kupingwa imani yao. Lakini tunaona kwamba kanisa hilo halikukubali, liliweza kukutana na kuomba, na majaribu hayo yalikuwa makali. Watu wengine walifungwa, wengine waliuawa. Kwa hiyo kanisa likapitia wakati mgumu, kama na sisi hata sasa kanisa duniani na hata sasa linapitia wakati mgumu wa magonjwa na kifo na vifo. Magonjwa na vifo, kanisa linapitia wakati mgumu, na sisi tunaweza tukamuita Mungu. Katika Matendo ya Mitume 4 hiyo tunaona kwamba 23 mpaka 31 kanisa likamlilia Mungu, Mola, unaona watesi wetu, unaona majaribu, Bwana tusaidie. Na Mungu akatokea akawajaza nguvu za Roho Mtakatifu. Biblia inasema pale walipokuwa wakiomba wamekusanyika, pakatetemeshwa na nguvu za Mungu, na Roho Mtakatifu akashuka. Pigie Bwana Yesu makofi. Makofi hayo hayatoshi, na wale wasiopiga wapige makofi. Pigie Yesu makofi. Makofi hayo ni madogo. Pigie Bwana Yesu makofi. Tusimame, tusimame, tusimame. Make it deeper. Fanya kidogo kwa moyo na kwa nguvu na kwa imani. Pigie Bwana Yesu makofi. Amen. Kile ninachotaka kusema hapa ni kwamba kanisa la kwanza kwa moyo mmoja waliweza kumwambia Mungu majaribu na mateso yashindwe, na wao walipoomba kwa moyo mmoja. Kanisa la kwanza la mitume katika Matendo ya Mitume lilikuwa na moyo mmoja, nia moja, imani moja, na wakiomba waliomba kwa nia moja na waliomba wote. Bwana asifiwe. Na sisi ndugu zangu tunaweza kwa nia moja tukaomba juu ya jambo hili, sio jambo la kawaida. Kanisa, tusizembee jambo hili. Tunaweza tukafa wengi, tunaweza tukafa kwa magonjwa, Tunaweza tukafa kwa njaa. Watu wengi ambao wamefungiwa ndani wamekufa kwa njaa, sio kwa ugonjwa. Kwa hiyo majaribu ni mengi, lakini tunapoweza kumlilia Mungu, majaribu hayo yataisha, kwa sababu Mungu tangu mwanzo mpaka leo ni mwaminifu. Pigie tena Bwana makofi. Pigie makofi ya juu bado. Pigie makofi. Haleluya. Haleluya. Yeye Bwana ni mwaminifu tangu mwanzo mpaka wakati wa nabii Isaya, mpaka wa nabii Yona, mpaka wa mitume, mpaka leo wakati huu bado Mungu ni mwaminifu, wala hatabadilika. Wanadamu wanaweza kubadilika vizazi na vizazi, lakini Mungu wetu abadiliki. Alivyokuwa na moyo wa usikivu kwa wale watakaomuomba, kwa wale watu wa Ninawi, na pia alivyokuwa na usikivu kwa yule mtu mmoja Hezekia, na vile alivyokuwa na. Amen. Amen. Tunapenda wakati huu tuombe kwa ajili ya rais wetu na kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Na mpaka hapa tulipofikia hatujafungiwa. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Na pia tumuombe Bwana ili kwamba siku ile ya Jumatano kila mmoja Roho Mtakatifu amkumbushe na aweze kufunga na kuomba na tuweze kukutanika kama tulivyopatana. Tumepatana kwamba tukutane tuombe siku ya Jumatano kwa ajili ya corona duniani, na wala si Tanzania tu, lakini duniani kote, ili Bwana aondoe hofu, aondoe corona na pia arudishe uchumi mahali pake. Bwana asifiwe sana. Hebu kila mmoja ainue mikono yake aombe Mungu kwa mtazamo huo. Omba peke wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunapenda kukuomba ili utusaidie, utuondolee corona, utuondolee Bwana majaribu mengi. Na pia tunamwombea rais wetu, ndugu yetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na Bwana tunaomba ili taifa letu ulirehemu kama ambavyo umekusudia kulirehemu tangu mwaka jana. Tunaombea viongozi wote wa taifa hili Bwana, kuanzia makamu wa rais wetu, makamu wa rais, na pia Bwana waziri mkuu na viongozi wote wa kitaifa. Pia tunaomba na viongozi wote wa mikoa na viongozi wote wa wilaya na viongozi wote wa vijiji, na pia Bwana raia wote wa Tanzania. Tunaombea dunia na mataifa yote. Bwana utuondolee corona, utuondolee Bwana magonjwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, unaweza, unatosha, umekaa mahala pa juu. Bwana tunasema asante. Utampa rais wetu hekima, utampa Bwana moyo wa ufahamu na pia uvumilivu, na Bwana utatulinda wa Tanzania. Mungu tunasema asante. Tengeneza uchumi wa taifa letu, tengeneza uchumi wa dunia Bwana, tunasema asante. Mungu tusaidie Bwana,